Niko na wanafunzi kutoka Fountain Gates. Baada ya wao kupita kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia kutembelea meza moja baada ya meza nyingine, vipo vitu ambavyo wamejifunza na zipo bunifu mbalimbali ambazo zimewavutia. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia hasa mpaka ukaamua kutembelea au kupita hapa kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dodoma?
Sana ni ile ya umeme. Kuna tumeelezewa kwenye sehemu mbalimbali, kwa mfano chuo actually wanakataza vitu ile kutumia umeme mkubwa, lakini tumeonyeshwa system ambayo kwenye labda chumba fulani kikitumia umeme mkubwa, umeme unakatika hafla, yani ile inapo tu umeme ukizidi inakatika chumba hicho, lakini chumba chingine kinaendelea umeme. Na taarifa nzuri zaidi inampelekea kwa mkuu ambao anaweza akawa matron au mwalimu ambaye anawasimamia, labda anaweza ikawa wanaume au wanawake wa chumba hicho. Inaleta kabisa information kwamba labda maybe room namba 26 imezidisha umeme. Kwa hiyo inajulikana kwamba hakuna shida ya kutafuta chumba gani labda wanaishi na rice cooker, chumba gani wanaishi na kitu fulani kinazidisha umeme. Direct kiongozi wa chuo anaowasimamia ataenda chumba namba 26 ambacho kimemletea kwenye system ina kwamba wamezidisha labda wame overload. Ya huo mfumo nimeupenda sana, na sio pia tu machoni, lakini hata mashuleni, kwenye mataasisi tofauti tofauti ni nzuri sana. Kwanza mtu unaweza uweze ukatumia kile kitu kwa sababu unajua kwamba kuna information inampelekea mtu fulani kule, kiongozi anaona mimi, lakini pia ina reduce accident kama hizi explosion ya ule moto nini vitu kama hivyo.
Kuna wanafunzi ambao mpaka sasa hivi hawajapita hapa, lakini pia kuna wafanyakazi na wananchi bado hawajatembelea hapa. Wewe una wito gani kwao?
Nawaambia hakuna muda wa kupoteza, wakaribie banda la The University of Dodoma kwa sababu nimeona mambo mengi sana. Actually mwenyewe nilikuwa sijui system ya umeme, system ya kuchuja maji, lakini nimefurahi sana. Kwa hiyo yeyote aliye mbali na banda hili asogee na ajipatie kujionea vitu mbalimbali vinavyopatikana hapa.
Hakuna muda wa kuchelewa. Kwa wewe ambaye bado haujatembelea banda la Chuo Kikuu cha Dodoma, wanafunzi wa Fountain Gates wameshafika hapa na wameshavutiwa na bunifu ambazo wameziona. Junior, ni bunifu ipi ambayo imekuvutia zaidi hapa?
Nimepita kwenye bunifu nyingi, ila bunifu iliyonivutia zaidi ni ya maji, kuchuja maji. Imenivutia kwa sababu ukiangalia katika labda nchi yetu kuna baadhi ya sehemu, kwa mfano labda vijijini, unakuta watu wanatumia maji ya visima ambayo sio safi na salama kwa matumizi ya binadamu. Hivyo system hii ikifikia kule inaweza kusaidia wale watu waepukane na magonjwa mbalimbali, kwa mfano labda typhoid, na pia naweza nikasema na pia inaweza kusaidia ku reduce gharama. Kwa mfano labda mtu labda kwenye swala labda la kuchemsha maji anaweza akatumia system hii ambayo nimeelezewa na mtaalamu pale, ni kidogo ni safe kuliko mtu anapotumia yale maji direct yanatoka I mean kisimani anatumia, hivyo kusababisha labda magonjwa. Na pia system ya pili kwenye meza ya kwanza kama sijakosea, walikuwa wanaelezewa kuhusu mambo yani tuseme yani ni teknolojia jinsi ya kutengeneza vitu. Nimevutia na aliponielezea kuhusu labda mtu anapoenda labda matumizi ya kubadilisha kioo kwenye simu, kwamba ukienda mtaani mafundi wengi wa sasa hivi unakuta labda ukimpelekea simu yako anatumia njia ambazo loko ambazo pia zinaweza zika labda rekebisha tatizo la simu bali likaleta effect nyingine. Lakini pale kuna baadhi ya vifaa ambavyo vimetengenezewa in a modern way ambavyo vinasaidia kutatua lile tatizo bila kusababisha tatizo lingine. Pia linasaidia kuto kupoteza muda, kwa sababu kama alivyonielezea pale kuna baadhi ya njia zinatumia muda mrefu mpaka uje kufanya kitu, lakini hizo mashine na vitu vilivyotengenezwa vinasaidia kuto kupoteza muda, kwa sababu vitu nilivyojifunza hapa vipo katika maisha yetu ya kawaida. Yani kwa mfano sisi ni wanafunzi, labda baada ya kumaliza form 4 kuna ile likizo, unaweza kutumia hii knowledge uliyoipata hapa labda kufungua hata kamradi chako wakati unasubiria labda matokeo, hivyo inaweza kusaidia katika maisha yako.